Naam, ni kukaribishe katika wakati huu mzuri tujifunze neno la Mungu, neno la matumaini linalobadilisha maisha yetu. Na leo ninaenda kukuletea somo zuri, somo linalosema unashindania nini? Tunaishi katika ulimwengu ambao yapo mambo mengi ambayo yanayotendeka. Na kwa sababu ya haya mambo yanayotendeka, usipojua nini ambacho unachokishindania, utakuwa mtu tu ambaye unaishi pasipokuwa na ramani. Na nikukaribishe pale ulipo, usimame tupate kuomba ama tunyenyekee tupate kuomba. Baba Mungu, tunazungumza na wewe kupitia maandiko matakatifu. Roho wako Mtakatifu akae nasi na kutuongoza katika jina lako Yesu Kristo, amina. Umewahi kukaa na kujiuliza katika maisha yako ni nini ambacho unachokishindania na unashindana na nani? Mambo mengi ambayo yanayoendelea mtandaoni yametufanya tuamini ya kuwa vile vitu ambavyo wasanii wanavyoviposti mtandaoni ndivyo vitu vya msingi na ndiyo maisha yenyewe. Laiti kwamba wangekufunulia, Mungu angekufunulia na kukuonesha maisha ya uhalisia ya hawa watu, wala hata usingetamani kuwa kama hawa watu. Na ndiyo maana leo ninaenda kukuletea somo zuri linalosema unashindania nini? Kile ambacho unachokishindania kina maana gani na msingi gani na kinakusaidiaje katika maisha. Jamii ya watu waishio katika ulimwengu hii, wasomi, wenye elimu, matajiri, viongozi, watu ambao wana elimu ya hali ya juu, wamebobea katika mambo fulani, wametengeneza picha fulani na shinikizo fulani katika maisha ya mwanadamu na kutuaminisha ya kuwa tunao uwezo wa kudai haki zetu bila kuwa na msaada wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Na ndio maana utaangalia katika mitandao ya kijamii, vifo vimezidi kuzidi sana, tena ni vifo ambavyo watu wanaendelea kutendeana mambo ambayo hayafai. Ni rahisi na haya tunayaona mtandaoni, kesi za hapa na pale za mwanamke kumuua mme kwa sababu awe mrithi, za mtoto kuwaua wazazi kwa sababu abake mrithi. Yale yote ni kwa sababu wanaona yeye ndiye anayetakiwa kuwa mrithi na yeye ndiye ana haki ya kuwa na hivyo vitu vyote. Na mbali zaidi, ulimwengu umeenda mbali zaidi na kumtengeneza mtoto wa kike. Kumtengeneza mtoto wa kike na kumwekea shinikizo awe jasiri, anayejiamini na anayejitegemea. Na bahati mbaya ni kwamba wakati wanapomtengeneza huyu binti awe jasiri wa kujiamini na anayejitegemea, wanayemuita kwa lugha ya Kiingereza ya kuwa superwoman, wamesahau kumtengeneza kijana wa kiume ambaye ataenda kuishi na huyu binti jasiri anayejiamini na kujitegemea. Kwa hiyo tunakuwa na toleo jipya la wanawake, lakini wanaume bado wanaendelea kuwa toleo la zamani. Wanashindwa kuelewa ya kuwa ili toleo la zamani ambalo wamelisahau ndilo litaenda kuishi na toleo jipya. Kwa hiyo talaka zinazidi kuongezeka kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yanayoendelea katika dunia hii. Nini ambacho unachokishindania? Kile ambacho unachokishindania kinakusaidia nini katika maisha yako? Leo tunaenda kusoma katika Biblia kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 32 inatupatia historia ya kijana anayeitwa Yakobo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 32 fungu lile la 27 na 28, neno la Mungu linasema hivi: akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Umewahi kujiuliza swali, jambo ambalo mimi nilikuwa nikijiuliza, hivi jina linabadilika kwamba ndiyo baraka ambazo Yakobo alizidai, au ni baraka gani ambazo Yakobo alizokuwa anazidai? Ama jina lina msingi gani katika kubarikiwa kwa Yakobo? Ukirudi nyuma katika historia ya Biblia 27, 28 na 29 na 30 na 31, Biblia inatupatia historia ya Yakobo, namna ambavyo ilivyofikia wakati wa Isaka kutoa baraka Esau, akamwambia Esau aende akawinde nyama na mtengenezee supu. Mama alisikia hayo mawazo, Rebeka ambaye ndiye mke, ndiye aliyekuwa mama wa hawa watoto wawili. Kwa hiyo akafanya janja janja, wakatengeneza supu. Yakobo akachukua baraka ambazo zilitakiwa ziwe baraka za Esau. Kwa hiyo haya mambo ya kudhulumiana hayajaanza leo, yalianza kitambo kwenye Biblia. Na Biblia inatuonesha, inatupatia kisa cha Yakobo kuwa baadaye Esau alikuwa ametengeneza njama ya kumwangamiza Yakobo kwenye msiba wa baba yake. Kwa hiyo Rebeka aliposikia taarifa hizi zilipomfikia, basi aliamua kumkimbiza Yakobo na kumpeleka kwa Laban. Biblia yangu inaniambia ya kuwa Yakobo akiwa njiani aliegemea sehemu fulani na akakutana na Mungu na akaweka maagano na Mungu. Utasoma kwa wakati wako wa agano alilowekeana na Mungu katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 28 na fungu lile la 19, ambayo anasema akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami akinilinda katika njia niendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae. Baada ya Yakobo kukutana na Mungu pale ambapo alipokuwa amelala, akasema mahali hapa pana Mungu. Kwa hiyo akabadilisha na akabadilisha jina la mahali pale na akaweka agano na Mungu. Akiwa katika safari yake ya kuelekea kwa mjomba wake Laban, Biblia yangu inanipatia habari na kusema ya kuwa akakutana na watu ambao walikuja kunywesha mifugo katika kisima, na alipouliza habari za Laban, wakamwambia kuwa ya wanamfahamu, na tazama binti yake yule Raheli anakuja kunywesha mifugo. Basi akatoa kisa chake na akajitambulisha pale. Basi Raheli alipoenda na kumwambia Labani, Labani alikuja na kumlaki Yakobo. Alipofanya mwezi mzima anafanya kazi, Labani akamwambia huwezi ukanifanyia kazi bure, basi nifanye nini ambacho unahitaji nikufanyia? Akaniambia basi nitakutumikia miaka 7 ili unipe binti yako Raheli. Biblia inaniambia hivi, alipotumika miaka 7 hakupewa Raheli, alipewa Lea. Kwa msingi gani? Labani akamwambia mila na desturi ya kwao hairuhusu mdogo kuolewa mbele ya nani? Ya mkubwa. Kwa hiyo akatumika ingine miaka 7 kwa sababu alikuwa anampenda Raheli na akampata Raheli. Biblia yangu inaniambia ya kuwa Raheli alifungwa uzazi na Mungu kwa sababu alipendwa sana na Yakobo na Lea alikuwa anatupiliwa. Basi Lea akapewa watoto, Raheli hakuwa na watoto. Raheli kwa sababu ya wivu akamwambia Yakobo azae na mjakazi wake, akazaa na mjakazi. Baadaye Biblia inaniambia Raheli alikuja tena kupata mtoto, alibeba mimba na akamzaa Yusufu. Lakini pia baada ya Lea kufungwa uzazi, Lea akamwambia Yakobo pia endelea kuzaa na mjakazi wangu. Kwa hiyo utakuja kuangalia historia ya Yakobo, alizaa na wake zake wakeze wawili, lakini pia na wajakazi wawili, ambaye mjakazi mmoja ni wa Lea na mjakazi mwingine wa Raheli. Ndipo utapata watoto 12 wa Yakobo ambao ni taifa 12 la Israeli ambalo tunalizungumzia hata wakati tutakapoenda mbinguni. Ndio milango 12 ambayo tutakayoipitia. Biblia yangu inaniambia Yakobo alitumika miaka 14, miaka 7 ya kumpata Lea na miaka 7 ya kumpata Raheli. Baadaye alitaka kuamua kurudi kwao, lakini Labani akamwambia hapana, niambie nikufanyie nini. Akatumika miaka 7 nyingine na Mungu akambariki. Ukiendelea kusoma hicho kisa kinaonyesha mshahara wake, namna ambavyo Labani alivyokuwa anampangia kumpa mshahara. Na Mungu akabariki. Wanamwambia kwamba watakaozaliwa madoa madoa ndiyo utakuwa mshahara wako. Mungu anafanya mifugo yote inazaliwa madoa madoa, watakaozaliwa kuwa wa mabaka mabaka ndiyo mshahara wako. Mungu siku ile mifugo ikibeba, mifugo ikizaa hivi wote wanakuwa mabaka mabaka. Labani akasema hapana, huku ninakwenda naenda kufilisika. Mungu akamtokea Yakobo akamwambia wakati wa kurudi nyumbani kwenu umetimia. Kumbuka Yakobo aliondoka haelewani na Esau. Biblia yangu inaniambia alipokuwa katika safari, ingawa aliondoka si kwa uzuri, kwa sababu hakuaga. Na Biblia inaniambia kuwa Labani alikuja Akamwambia, mbona unaondoka hivyo? Na Mungu alimtokea Labani akamwambia hivi, unapoenda kukutana na Yakobo usije kwa shari wala usije kwa haki. Nenda mkazungumze mkaelewane urudi. Biblia yangu inanipatia historia ya kuwa Raheli alikuwa ameondoka na miungu ya Labani, na ndio maana Labani alienda. Lakini alitafuta hakupata hiyo miungu, na Raheli alikuwa ameifichika mbali. Alikuwa ameifichika karibu na alikokuwa amekalia, na akasema hawezi akasimama kwa sababu yupo kwenye siku za wanawake. Kwa hiyo hakusimama mahali pale. Biblia sasa inatoa historia katika fungu lile la 32. Yakobo akiwa anakaribia akaogopa, kwa sababu alijua aliondoka, hakuondoka kwa wema. Aliondoka wakiwa hawaelewani na ndugu yake. Kwa hiyo yuko njiani, lakini bado uoga unazidi kuandamana naye. Ndipo alipopangilia majeshi kwenye fungu lile la 24, anasema hivi ya kuwa Yakobo amemaliza kupangilia majeshi, amekaa sasa peke yake. Kwenye fungu lile la 24 anasema hivi, Yakobo akakaa peke yake. Ukienda kwenye hizi fungu za huku juu, amemaliza kupangilia majeshi, sasa ameshakuwa peke yake. Na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Fungu lile la 25 linasema, naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Fungu la 26 linasema hivi, akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usipo nibariki. Yakobo anadai baraka na wakati ametoka kwa Labani ana kila kitu. Kwa nini Yakobo anadai baraka? Yaani ndicho kitu ambacho unatakiwa kujiuliza. Kwa nini Yakobo anadai baraka na wakati ametoka kwa Labani ana kila kitu? Fungu lile la 27 linasema, akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Nisikilize nikwambie, wakati fulani tunaposoma Biblia tunashindwa kuielezea vizuri kwa sababu ya mambo ambayo tunavyofikiria kuwa ndivyo ilivyo. Kama hutaruhusu Roho Mtakatifu akufasirie neno la Mungu, huwezi ukalielewa bado. Kwa nini Yakobo anadai baraka? Kwa nini jina libadilike? Ndiyo mambo mawili ambayo unatakiwa kujiuliza. Lengo la jina kubadilika, Yakobo alikuwa anaitwa mwizi, kwa hiyo jina la Yakobo maana yake mwizi. Kwa hiyo anamwambia hutaitwa tena mwizi kwa sababu ulikuwa unaiba vitu ambavyo sio vya kwako, lakini sasa hivi utaitwa mshindi kwa sababu umedai baraka za msingi kutoka kwangu. Nini ambacho Yakobo alichokidai? Yakobo anatambua ya kuwa alidhulumu baraka za kaka yake Esau, ndiyo akaenda anakumbuka maovu aliyoyatenda, ndiyo amepewa kila kitu, lakini akatambua ya kuwa mimi sijawa yule ambaye Mungu aliyekusudia kuishi katika huu ulimwengu. Ninatakiwa niwe yule ambaye Mungu aliyekusudia kuishi katika huu ulimwengu. Sasa ametambua yuko na Mungu, anasema Mungu sikuachi mpaka umefanyaje, mpaka umenibariki. Na alipewa baraka ambazo alizozihitaji, akawa mshindi. Swali, Mungu anaposema umeshinda, maana yake ya kuwa umekuwa yule ambaye yeye aliyekusudia uwe. Naomba unisikilize vizuri, hapa ndipo watu wengi wanapokosea, kwa sababu wanawekwa katika ulimwengu kuliko wamuombe Mungu waishi makusudi ya Mungu. Wanamuomba Mungu mafanikio ambayo yatakayowafanya wawe mbali na Mungu. Hapo ndipo tunapokosea. Tunaendelea kushinikizwa, watu wanaendelea kutushinikiza maneno ambayo yanatufanya tudai haki zetu ambazo zinatufanya kuwa mbali na Mungu kuliko kudai haki ya msingi ya kuishi makusudi ya Mungu. Na hiki anachokitoa ni Mungu peke yake. Hakuna mtu anayeweza kutoa kitu ambacho kitakachokufanya kuwa na amani, kuwa na upendo, kuwa na faraja, kuwa na maisha ya furaha katika maisha yako isipokuwa ni Mungu peke yake. Yakobo alipotambua kuwa ana kila kitu, lakini bado hakumfanyi yeye kuwa huru, hakumfanyi awe yule ambaye Mungu aliyekusudia. Anamwambia Mungu, Yaani leo nakutanaga na wewe siku zote, lakini leo nadai kitu cha msingi, leo sikuachi mpaka umenibariki. Swali ni kwamba unapokutana na Mungu kwenye maombi, nini ambacho unachokidai kwa huyu Mungu? Nini ambacho unachokidai? Katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya kwanza, moja kati ya fungu ambalo ninalolipenda sana na linalonitia moyo sana ni hii fungu. Kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza na fungu lile la 12 na la 13, neno la Mungu linasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali ni kwa mapenzi ya Mungu. Yakobo alitambua ya kuwa ameendelea kuishi maisha ambayo hayakuwa ya kwake, kwa sababu sivyo ndivyo Mungu alivyotamani yeye aishi. Kwa hiyo akadai baraka na Mungu akampa baraka. Na hiki kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza na fungu lile la 12 na 13 linatuambia kuwa wote waliompokea Yesu Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Anasema hawa hawakuzaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu, hawakuzaliwa kwa mapenzi ya mtu yeyote, bali walizaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Watoto wa Mungu tunapoendelea kuishi katika ulimwengu, wale ambao walioitwa na Mwenyezi Mungu hawatakubaliana na mashinikizo ambayo Mungu hayaungi mkono katika ulimwengu, bali watakubaliana na chochote kile ambacho kitakachokuwa sawasawa na neno lake. Watoto wa Mungu wanapoendelea kuishi katika ulimwengu hawatapambana na vitu ambavyo vitawafanya kukaa mbali na Mungu, bali watapambana na kile ambacho kitawafanya wao kuwa wanyenyekevu chini ya miguu ya Mwenyezi Mungu. Ni kweli tunapambana na vitu, ni kweli tunapambana na tuwe na majumba, ni kweli tunapambana tuishi maisha mazuri, ni vya msingi na ni vya muhimu. Lakini nisikilize nikwambie, mafanikio mazuri na yaliyo na baraka tele ni yale ambayo yanakuja kwa njia sahihi. Wapo wengi ambao wana mafanikio, lakini wakikufungulia siri ya mafanikio hutatamani hata kuwa na hayo mafanikio na hautatamani kuwa kama wao. Kwa hiyo nikualike ndugu msikilizaji na mtazamaji, wakati huu mzuri na wakati ambao tunaoendelea kuishi katika ulimwengu huu, nyenyekea chini ya miguu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokufa msalabani, hakuangikwa msalabani kwa sababu ya vitu, hakuangikwa msalabani kwa sababu ya nyumba, bali aliangikwa msalabani kwa sababu ya mimi na wewe tupate nafasi ya kuishi tena, tupate kuokolewa. Kwa hiyo tunapompokea Yesu Kristo katika maisha yetu na kumfanya kuwa wa kwanza katika maisha yetu, ndipo maisha yetu yanabadilika na tunaishi maisha ambayo yanayompendeza Mungu. Muombe Mungu akuwezeshe uishi kusudio lake na uwe yule ambaye Mungu aliyekusudia kuwa katika dunia hii, na sio kuwa yule ambaye wanadamu wanayetaka uwe. Usiishi maisha kwa sababu ya kuwapendeza wanadamu, bali ishi maisha kwa sababu ya kumpendeza Mungu, kwa sababu unapompendeza Mungu unakuwa mtoto wa Mungu na unanyenyekea na utaishi makusudi ya Mungu. Mungu akubariki. Nikukaribishe tupate kuomba. Asante Mungu Mwenyezi kwa uweza na Roho Mtakatifu, endelea kuwa nasi na kutufundisha, ukatupe nguvu ya kuendelea kuishi sawasawa na mapenzi yako. Ndivyo niombavyo machache katika jina lako Yesu Kristo, amina.